Naomba tujitahidini inshallah tutunze mazingira yetu. Mazingira sijui tu mpaka huko kwenye bahari. Kote mazingira ni wajibu wetu. Ndani ya bahari kuna viumbe wengi wa Mwenyezi Mungu wataka kuishi kutegemea mazingira. Maana binadamu pamoja na sote twaishi kwa kutegemeana. Si bila chanja ama wengine hatuishi, si ndivyo? Na chanja bila si hawafanyeje? Ili waishi vile kutayarisha yale mazingira wapate meno salama. Na sisi ndio tutakuwa nini? Salama, si ndivyo? Ile moja. La pili, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Sheha, kweli juzi Jumanne tulikuwa tuna ahadi ya jambo letu, si ndivyo? Bahati mbaya ile siku tunaachana pale, mchana yake napata message natakiwa kusafiri mchana, na nikafuata ile safari. Siku ya pili nikaamkia safarini Unguja, tukapiga siku ile mpaka jioni, nisibahatike tena kusafiri. Sasa ile siku ambako tulikuwa na ahadi ndio siku nilorudi hapa, na muda ulizidi sana kwa sababu pale nilifika kitu kama saa 5. Sasa jana mawasiliano yalikuwa mabaya kidogo, ikabidi sikubahatika kufika. Lakini siku zote adanja unena Mungu ana nini? Mimi huwa sipendi sana kuongea, napenda sana tufanye kwa vitendo. Ndio nikamwambia jana tukakutana shanga, ambaye tufanye vyovyote kesho tukutane na wale watu. Hata kama hatukupata wale wote, lakini kila mmoja atakuwa mwakilishi wa mwenziwe, si ndivyo? Kwa hiyo nakuja kusema yale ya kwetu ambapo kwa juzi tuliachiana kwanza, ili tujue kila mmoja anafanyaje.
Acha sazi kazini kwanza,
Nafahamika? La kwanza
huku
kuhusu ile barabara yetu pale,
baadaye
sikubahatika kwenda kule ofisi ya TASAF, lakini kama tulivyokubaliana tutakapojaliwa ile zoezi tutalimaliza sie tukijaliwa, kama nilivyowaambia ile juzi.
hati kazini wa au.
Nikitoka hapa Mungu atakapojalia tunaenda maeneo, nikitoka pale maeneo nitakwenda kwa watu hairi siku lili ilizo ziletwa pale itakamilika muda si mrefu tukijaliwa. Kwa kubwa nikuombea na dua Mwenyezi Mungu atufanye wepesi na kila kitu kitu kende kama tulivyokipanga.